Assalamu alaikum mtazamaji wa Azam Sports 2, Ramadhani Karim, na nikukaribishe katika kipyenga cha mwisho, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika darasa ambalo tunajuzana sheria zile 17 za mpira wa miguu. Mimi naitwa Musa Kawambwa na leo hii ninaye mwalimu wetu hapa, mwalimu ambaye hazeeki, mwalimu ambaye anaondoka na sheria zake zile 17 taratibu katika kipyenga cha mwisho ni Osman Kazi, Swaiba partner ndani ya kipyenga cha mwisho. Assalamu alaikum Osman Kazi.
Waalaikum salam Sheikh, hali vipi?
Safi, uko vizuri?
Alhamdulillah.
Saum
Kama kawaida.
mujarab.
Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu.
Lakini hujatualika iftari hata siku moja.
Bwana, hapana Sheikh. Iftar inapendeza 10 ya mwisho.
Ah, kualikwa hiyo 10 ya mwisho.
Ile 10 ya mwisho, wakati yale majonzi ya kuondokewa na kitu kitukufu, kitu kitamu, kitu ambacho
Ule mpango wa kufuturisha wadau wa Kipyenga upo kama kawaida.
kaka naachaje Sheikh?
Sawa. Huyo ni Osman Kazi, mwalimu wangu hapa, lakini pia ni mwalimu wetu wengi ambaye tunafuatilia kipyenga cha mwisho. Sheria 17 tunaondoka nazo, matukio ni mengi sana yapatayo 13 kwa siku hii ya leo, michezo tofauti tofauti. Tuna mchezo wa Biashara dhidi ya Yanga, lakini pia tuna mechi ambayo ilipigwa hapa, mechi kubwa kabisa ya Simba dhidi ya Azam, na tutamalizia mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Yanga. Tuanze na mchezo ambao unasema karibu Mara, ama sasa unaingia mkoa wa Mara, na mchezo huu ulikuwa ni kati ya Biashara dhidi ya Yanga. Kichuri hakijalika, Biashara 1 Yanga 0. Moja kwa moja tuende tukaanze na tukio la faul ambalo lilimhusisha beki wa Yanga Andrew Vincent Chikupe, mchezaji ambaye alisajiliwa kutoka Mtibwa Sugar, lakini sasa akiwa anakipiga kwenye kikosi cha Young Africans. Kazi, Andrew Vincent ni moja kati ya mabeki ambayo ukiwaangalia makosa ambayo anayafanya mara nyingi ni kukosa ile nasema pace. Amekuwa sio beki mwenye spidi, na kwa washambuliaji na watu ambao wanamfahamu wanatumia udhaifu huo, wanajua atafanya tu makosa.
Musa, nitasahau. Kichuri ni nini?
Kichuri wauliza watu wa Mara. Ushaambua kichuri akiliki, hakina kiporo kichuri.
Haya bwana. Tunamzungumzia Andrew Vincent na kasi yake ambayo inapeleka
Andrew Vincent kufanya makosa ama kucheza, kufanya madhambi ambayo yanapelekea faul.
mechi. Musa, tunavyojua kwamba imevuta hisia za watu wengi sana. Ni mechi ambayo watu wanasubiri sana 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 kwa hamu kusikia Osman Kazi na Musa Kawambwa wanasema nini kuhusiana na goli offside la Biashara, au sivyo? Lakini wavute subra kidogo. Kuna matukio mengi sana. Refree wa hii mechi ndugu yetu alikuwa na wakati mgumu kidogo, lakini nije nione generally ni vitu gani ambavyo vilipeleka kwake mechi kuwa na ugumu fulani. Tunaanza na hii tukio la kwanza la nani, Andrew Vincent. Mpira ambao ulikuwa unaenda in favor of mchezaji wa Biashara.
Biashara
Andrew Vincent, mpira umetoka mguuni kwa Andrew Vincent, alipoteza control, au sivyo?
kaupoteza yani,
Mpira ulivyokuja amepoteza control, mpira umeenda mbele kwenye kutaka kwenda kuchukua ule mpira akanyosha mguu.
akaukita mguu,
Bahati nzuri ya mchezaji wa Biashara na ya kwake yeye pia, kwa sababu kama angemkanyaga mwenzake, hii ilikuwa ni kadi nyekundu ya moja kwa moja.
straight red card.
Mchezaji wa Biashara alirudisha mguu wake, na uzuri mmoja, mwamuzi yuko pale pale. Hiyo tukio hakuhitaji msaada wa mtu yeyote, kaacha.
Akaacha kama advantage,
Utaona hapa, unaona ananyosha advantage, twende twende.
yeah,
Very good decision kutoka kwa mwamuzi kwamba mpira uchezwe, sio kila dakika mpira tunausimamisha.
kwa mwamuzi.
Ni maamuzi mazuri aliyochukua mwamuzi.
Sawa sawa.
Sasa kilichotokea, Andrew Vincent ametoka kule, angalia jinsi anavyokuja kwa makusudi, amempeleka chini. Sawa, ni foul ya kimchezo, ni foul ya, hakutumia nguvu za ziada kumsukuma wala nini. Kwa hiyo kwa sababu mchezaji wa Biashara kapoteza control ya mpira, foul inawekwa kuelekea lango la Yanga.
Kiuhalisia inakuwaje? Kwa sababu alifanya madhambi kule ambayo aliachiwa kama advantage. Mwamuzi akasema twende, alafu anakuja anafanya kosa jingine ndani ya sekunde 5.
Sawa, ndio nyingi, sio sekunde 5. Hakuna sekunde 5 hapa.
Yaani maana yangu ilikuwa ni back to back kwamba kuchukua muda anafanya makosa mengine.
Yes. 35 ndani ya imechukua ya sekunde 6-7. Imetolewa hiyo foul. Sawa. Deliberate foul amecheza. Kulikuwa na option ya kutoa kadi, lakini impact ya mwamuzi katika huu mchezo, kwamba huu mchezo yeye aliuchukulia vipi, hakutaka kutumia kadi nyingi.
Lakini umeachia
Hiyo ni moja ya kosa aliyoifanya pale. Andrew Vincent alistahili kabisa kuonyesha kadi kwa sababu ametoka kutaka kumkita mtu, kamkosa, anakuja tena anacheza foul ili aweze kumiliki mpira.
kucheza rafu.
Ilistahili aonyeshe kadi ya njano, lakini mwamuzi aliacha. Dakika ya 31 ya mchezo. Sawa. Hii hapa tena, unaona alichokifanya hapa. Hapo wakati forward wa Biashara anaukimbilia mpira, na kama tunavyojua yeye kasi hiyo hana, akaamua kumdondosha huyo forward. Sasa hapa tena mwamuzi ametoa foul, but hii sasa hakutakiwa kuacha kumuonyesha kadi kwa sababu imekuwa back to back mfululizo. Ile ya kwanza
Hiyo ambayo ilikuwa hatari zaidi
dakika ya 30 ya mchezo, sawa.
ndio
Halafu
ya pili
ya pili ilikuwa dakika ya,
30 hapo hapo, kwa sababu sipishana sekunde tu
unaona hapo hapo sekunde tu, ni dakika ya 31 hiyo hiyo.
31 hiyo.
Kwa hiyo within 1 minute amecheza tatu za makusudi.
1 minute foul tatu.
Hii alistahili kabisa kuonyeshwa kadi, hakuonyeshwa kadi mpaka hapo. Kwa hiyo udhaifu wa utoaji kadi, Musa, mpaka sasa hivi upo kwa waamuzi wetu.
Bado unaendelea. Sawa. Huyo alikuwa ni beki Andrew Vincent, lakini ni beki wa kati. Katika upande wa beki wa kulia ambaye ni Paul Godfrey Nyang'anya, kijana ambaye ameonyesha uwezo mkubwa msimu huu kwenye kikosi cha Young Africans, naye pia tunaye hapa, tuna tukio lake moja ndani ya kipyenga cha mwisho. Labda unavyozidi kucheza, unavyozidi kupata nafasi kwa vijana ambao wanaaminiwa kwenye hizi timu, wanasema unakuwa una eagles, unaanza kuota mbawa. Kwa siku za karibuni, kama kazi unafuatilia vizuri Andrew Vincent, I mean, Paul Godfrey amekuwa mbishi mbishi naye kwenye maamuzi pamoja na kujibishana na wachezaji wa timu pinzani, ile nini wewe kutunishana vifua ile.
Paul Godfrey confidence imefika to its limit. Anajiamini, kitu ambacho it's very good. Beki hutakiwi kuwa sleki sleki, yani hutakiwi kabisa kuwa sleki sleki.
Mnyonge, yeah.
Paul Godfrey bado kidogo atampita nani hii, nani fullback wa kulia Yanga alienda majaribuni Afrika Kusini, amerudi hivi karibuni, Gadiel Michael.
Gadiel Michael.
Gadiel Michael naye alikuwa ni mtu alikuwa anaonekana mbishi mbishi fulani, lakini Paul Godfrey bado kidogo anampita Gadiel Michael kwa sababu day after day anazidi kuwa na ile confidence kwamba it's my right kuwa hapa, sitakiwi kuwa mnyonge, kitu ambacho ni vizuri sana kwa defender yote.
Ndio.
Lakini Musa, nikija kutizama hapa, naomba ukubaliana na mimi kitu kimoja. Baadhi ya waamuzi wana tabia ya kukariri mchezaji. Huyu ni mchezaji gani? Kwa nini nasema hivyo? Umeona foul zilizochezwa na nani? Na Vincent Andrew.
Andrew Vincent
Eh? Ni foul ambazo zinastahili kabisa kadi, but it is Andrew Vincent amecheza hizo foul. Sawa? Kacheza nani?
ambaye ana nini? Ana nini?
Andrew Vincent anaonekana ni mchezaji mwandamizi fulani hivi.
Yaani
Paul Godfrey is an upcoming player. Huyu si bwana mdogo tu huyu. Ni atanisumbua nini? Angalia sasa hapa nini kinachotokea. Amecheza foul definitely. Paul Godfrey amecheza foul, but amecheza foul ya namna gani? Was it that serious? Angalia hapa. Unaona? Wote wamenyanyua mguu. Paul Godfrey amenyanyua mguu zaidi.
zaidi
Alistahili kuonyeshwa kadi. So sisemi amemwonyesha kadi, lakini kwa sababu ni Paul Godfrey.
ambayo maamuzi amemwonyesha kadi
Vincent Andrew naye alicheza foul
mbaya zaidi ya ile.
zilizostahili kadi, Haikutolewa kadi kwa sababu it is Vincent Andrew. Sasa hii haitakiwi kuwepo. Ni wote wawili ni wachezaji wa timu hii moja, lakini mdogo akifanya foul unamcaution au unamwonyesha kadi nyekundu. Akifanya nani, akifanya mkubwa unamchekea fulani. No, hii si sahihi.
Zamani nasikia kwenye nyumba mtoto anasubiri kula nyama ya mwisho mwisho ile.
Nyama
Filigisi ya baba, paja.
bana, Hujaja kumwona Abdul Hakim hivi karibuni eh? Inabidi uje umuone.
Sawa.
Umesema swala la nyama
Umekumbuka. Bana, tukiangalia bado katika matukio ya kwenye mchezo huu wa Biashara dhidi ya Yanga, tumemwangalia beki wa kati wa Yanga ambaye ni Andrew Vincent, beki wa kulia ambaye ni Paul Godfrey, lakini beki mwingine wa kati baba yao mwenyewe Kevin Yondani Cotton Juice ambaye naye pia yupo kwenye tukio moja hapa, tukio moja ambalo lilikuwa ni la kuchekesha, la kukera naweza nikasema, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi tuendelee kuwakumbusha wachezaji kwamba uwanjani sio sehemu ya kucheza judo kama alivyosema Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting. Mpira wa miguu ni mpira wa miguu tu. Kevin Yondani ni mwandamizi. Umetumia neno mwandamizi kwa Andrew Vincent, huyu ni mwandamizi zaidi ya wachezaji wote wa Yanga lakini pia hata kwa taifa unamweka kwenye level za kina Erasto Nyoni labda huko na wengineo.
Zaidi mwenye timu kwa Yanga, yeah, ndo mwenye timu kwa hivi sasa Aggrey Morris.
Agrey Morris.
Yes.
Kitendo ambacho alikifanya kwenye mchezo huu nadhani sijui kama kinaleta picha nzuri kwa hawa kina Paul Godfrey ambao wanakuwa.
Siongei chochote, tuangalie tu kwanza. Siongei chochote kwanza.
Inaitwa vita ni vita mura. Hapo si ndo unaingia Tarime?
Moja.
Alipigwa mtu hapa kati ba.
Okay, hapo. Hapo anaanza kwanza.
Yondani kwanza anakwenda na msukuma, anampush.
Ondoka wewe.
Huyu anaondoka, hana tatizo.
Ondoka bwana wewe.
Alafu anakwenda anamkaba mchezaji mwingine
Anaondoka, anamfuata mwamuzi. Hapa sasa, hapa ndo kwenye shughuli.
na yeye akapewa kitu.
Hapa ndio kwenye shughuli. Sawa, mpaka hapa Yondani ndio kuna kitu anakifanya. Sawa? Hapa mimi
Hebu ikuze hivi tuone, ameshashika shingo ile. Kashamkamata hapa kwenye shingo, kamkaba iko.
naona hiyo. What next?
Papatu papatu zile jamaa
Ngoja ngoja. Hii inabidi nipeleke hivi. Sio?
hapo.
Hapa sasa. Hapo sasa. Mtu anapewa na yeye.
Jamaa akanyanyua konde. Unapoliona tukio kama hilo, kama mwamuzi unafanyaje? Wote wanastahili kadi nyekundu.
Hebu ngoja kwanza tuangalie mwamuzi alichokifanya. Aliona hiyo tukio.
Aliona.
Si unaona? Kawafuata. Kaliona hilo tukio.
Akasuluhisha kwa amani ama kidiplomasia zaidi.
Kawasuluhisha hapo. Dakika ya 67 na nusu.
1-0.
Sawa eh? 67 na nusu hiyo. Kamkaba huyu kamtia. Wamepigana. Red card.
Wote wawili.
Yeah, red card. Lakini sasa tunakuja wapi?
Nani ambaye amemprovoke?
Tunakuja wapi? Achana na swala la kuprovoke. Nimekupiga, umenirudishia, au sivyo?
Na wewe umenipiga.
Wote tunachukua kadi nyekundu.
Yuko mpira wa miguu ukipigwa shavu la kushoto unageuza la kulia eh?
Ukipigwa
Unatulia. Yaani mtu anakuja anakupunch hivi unabidi utulie tu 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 tu.
wewe mlalamikia nani? So unaondoka kwani mwamuzi si yupo kuangalia matukio haya? Kazi ya mwamuzi nini?
Kuna watu wana mikono mizito.
Sawa?
Umeona ile konde hilo?
Ndio. Ndio.
Mimi kuna saa nikaa nachungulia nikajua Anthony Joshua.
Musa una matatizo.
Moja tu. Wewe angalia, alafu alijavutwa sana.
Yeah. Mtu kaenda chini. Turudi hapa. Hapa issue ni kwamba wamepigana. It was a straight red card. Lakini mwamuzi akaona why nikimbilia kutoa red card dakika ya 68 ya mchezo hiyo. Sawa? Ilistahili kutoa red card, kuweka discipline ya mchezo. Unajua watu kama Yondani wakiwa wanafanya vitu kama hivi, alafu mwamuzi akawaadhibu ipasavyo kwa kadi nyekundu, kadi ya njano, wakina Paul Godfrey hawataiga mambo haya. Lakini sasa hivi Paul Godfrey anaona mbona brother akifanya hafanyi chochote, acha na mimi nifanye. Tunapoteza discipline ya wachezaji. This is what mimi nachokililia. Discipline ya wachezaji inapotea kutokana na mifano ambayo wanaiona.
Ukiwa senior unatakiwa uwe kiongozi kweli kweli.
Yes, kabisa. Lakini sasa hapa issue ni tension ya mechi. Sawa? Goli jinsi lilivyopatikana ambalo ndo tutaenda kulitizama, goli la offside la Biashara, au sivyo?
Tukalitazama moja kwa moja kwa sababu
Musa, mbona una haraka bwana?
Hiyo tumeshaona. Umesema tension na sisi nataka tuone upande huo wa tension ya goli lenyewe ambalo lilipatikana la Biashara.
Goli lilivyokuja, sio?
Goli lilipatikana kwa mazingira gani?
What is offside, Musa?
Mimi niko nafanya kipindi kule cha U Live 107.3 UFM. SMS nyingi zinazoingia.
Musa, mbona uniiti rafiki yangu?
Mtu ananiambia, bwana vipi? Naambia tukutane kipyenga cha mwisho.
Musa, kwa nini uniiti? Mbona uniiti?
Nzuri huku ndo pazuri huku. Mtu anaona na zile picha.
Mbona uniiti? Naweza nikaja nikakupa moja mbili tatu pale Sheikh, alafu nawaambia jamani tukutaneni Alhamis saa 3:30 usiku.
Naamini saizi wanaangalia. Twende katika goli lenyewe sasa.
Niite lakini Musa. Jamani niite.
Kazi. Kazi. Sasa nikuite, itikia kama unakunywa maji umeshikwa na kwiki.
Niite kwenye New Life nimesema offside. Sio? Sio hapa. Ngoja. Hapo. Hapo. Hapo yuko offside.
Mpira umeshatoka.
Mpira huu hapa. Mpira uko wapi? Ngoja tu utafute mpira. Huu hapa. Umeshatoka muda tu kule. Hapa. Ndio hii nadhani,
Umeshatoka muda.
unasikia? Ndio hii nadhani kuna mtu alisema mita 2. Nikawa najaribu mita 2 ni kitu gani? Musa, ngoja tumsikilize kwanza Zahera anasemaje.
Hiyo mita 2 hiyo. Sawa, tumsikilize kwanza kocha Mwinyi Zahera ambaye alilalama kuhusiana na goli hilo ambalo Yanga walifungwa dhidi ya Biashara.
Alafu tuje tuizungumzie hii.
Alafu mara baada ya insert hiyo ya Mwinyi Zahera tutakuja kuliangalia hilo goli vizuri kabisa na tutafanya demonstration hapa kuonyesha kwamba ilikuwa ni offside ama sio offside. Mwinyi Zahera.
Kwa sasa nianze na kocha wa Young Africans Mwinyi Zahera. Mwinyi, amepoteza kwa bao 1-0 na mchezo bila shaka ulikuwa mgumu kwenu. Nini hasa ambacho kilichagiza kuto kufunga ama kuto kuchomoa bao hilo na kuondoka na angalau hata pointi moja?
Bo, unajua kila mara nikasema, wanasema Zahera anafanya hivi, Zahera anafanya hivi. Watu wa Body League wale TFF walinitumia barua niende kule kwa kusema hii mambo unayosema. Ukaangalia mambo yanapitikana hapa, mpira unaonekana Rwanda, unaonekana Kongo, unaonekana Uganda. Iko vitu ya haya, vitu ya haya, vitu ya ovyo, vitu ya ovyo. Mimi siwezi itika vitu ya ovyo kama hii. Referesa ule, sijui kama alikunywa pombe.
Unadhani ulionewa maamuzi ambayo yalitokea?
Maana wewe ile goli unaona hayo wewe, unaiona hayo. Mtu yuko offside metre 2. Vitu ya ovyo, mpira hawezi endelea hivi. Mpira hawezi endelea. Meme rais wenu wa rais mkuu. Rais mkuu anasema mambo kubwa sana, kubwa sana. Kubwa sana yenye Afrika mzima viongozi wengi walikosa rais wenu. Afrika kama tuko juu sana, tuko juu sana. Sana rais wenu.
Anamaanisha Rais Dr. John Pombe Magufuli anasema kwamba tukiwa na rais wa namna hii tutakuwa juu sana Afrika, lakini kwenye mpira wa miguu bado hatujafikia level hizo. Ni mita 2. Unajua Mwinyi Zahera ni Mkongo, kwa hiyo anamaanisha mchezaji alikuwa offside mita 2.
French Mitra.
Twende sasa kwenye tukio lenyewe tuone hizo mita 2 zilikuwepo, na ikiwezekana kazi uje hapa utuonyeshe.
Musa, unajua mimi ninachoogopa nini?
Mwinyi Zahera bwana nikamgusia mheshimiwa. Amemgusia mheshimiwa kwamba marefari wangekuwa serious kama mheshimiwa alivyo, Mheshimiwa Rais, Tungekuwa mbali sana.
Tungekuwa juu sana.
Lakini hebu ngoja tuangalie yuko sahihi kweli. Hapa kuna vitu vingi nataka tutizame kwanza Musa. Technical bench ya Yanga katika mechi hii ilikuwa upande wa goli la nani hii, goli la Biashara lilipofungwa, au ilikuwa upande wa goli la Biashara wenyewe? Yani goalkeeper wa Biashara sehemu upande aliyokuwepo, bench la Yanga lilikuwa kule au lilikuwa hapa walipofungwa goli?
Kokote walipo kuna favor kujua kwamba huyu mchezaji yuko offside.
Yes.
Ukiwa uwanjani?
Yes. Inayo faida hiyo, inayo hiyo faida. Ingawa mara nyingi technical bench zetu zinakosea. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba kocha anaangalia ule mpira unapopigwa pale
anamwangalia na huyu nani kaotea. Ni ngumu sana.
Ni ngumu
ukiwa uwanjani ni ngumu sana kujua offside.
Sasa tutizame hapa. Tunaanza kwanza. Tuitizame tu clip nzima jinsi ilivyo.
Tariq Seif.
Umeona mpira wakati tunapokuja.
Hebu rudi nyuma kidogo. Tuone hapo. Hapo. Of course hapo mpira pia ushatoka, kwa hiyo tunatakiwa tujaji wakati unatoka kabisa.
Hapo. Hapo je?
Hata hapo ushatoka mpira, lakini still ukiangalia hata kwa engo hiyo
mpira hapo uko wapi? Huu hapa mpira. Mpira huu hapa.
Mpira uko hapo.
Sawa.
Ndio.
Okay.
Na
tupeleke box by box. Kuna kitu kimoja nataka tujifunze hapa.
Hapo.
Sio hapa, hapa.
Kwenye mstari.
Sawa eh? Picha hii. Ngoja tuanze na wachezaji wa nani?
Wa Biashara au Yanga.
Wa Biashara. Mfungaji wa goli Tariq Seif yuko hapa. Ndio mchezaji pekee ambaye yuko ndani ya box. Ndani ya penalty box. Penalty area. Sawa. Wachezaji wa Yanga namba 1, namba 2, alafu namba 3. Namba 3 ni nani?
Andrew Vincent yule.
Andrew Vincent. Sawa eh? Mpira hapa umeshatoka. Sawa. Uko karibu kabisa na mchezaji wa Biashara. Huu hapa, huu hapa, huu hapa. Anatuliza. Sasa wakati huo mpira ulipokuwa unakuja, naomba uniambie movement ya Andrew Vincent ipoje hapo, ambaye ni huyu hapa Andrew Vincent. Movement yake ipoje hapo wakati mpira ulipokuwa unakuja? Bana, naomba watu wawili hapa. Njoni, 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 njoni mara moja. Mbona mnaogopa kamera jamaa?
Kamera nazo zinatishia.
Bana, mimi sijataka mpira. Alafu wewe asubiri. Wewe simama hapa hapa. Huyu ndio Andrew Vincent wetu. Sawa? Eh bwana, ndugu yako Andrew?
Asante ndugu yangu.
Mshikaji tu.
Mwananchi mwenzangu.
Asante. Mwananchi mwenzake bwana. Bwana, yule striker anaitwa nani?
Tariq Seif.
Tariq Seif unamfahamu? Mfungaji wa goli la Biashara dhidi ya Yanga, goli la offside dhidi ya Biashara.
Goli nimeliona ila mchezaji sijamjua.
Sawa. Sasa mimi ndo yule anayepiga cross. Mshikaji wangu sana yule jamaa, yule aliyetumbukiza jamaa wangu sana. Sasa mimi nasimama nakuja kwa hapa. Hapa hapa. Sawa eh? Nitakapopiga mpira Nataka ufanye alichokifanya wewe, utafanya alichokifanya Andrew Vincent. Sawa? Wewe utafanya alichokifanya Tariq Seif. Sawa? Haya.
Kwa hiyo mimi ndo kindoki hapo.
Wewe kindoki, wewe tulia ufungwe hapo. Sawa? Haya, tunaanza hapa. Angalia mpira unapopigwa. Stop hapo hapo. Njoo kidogo hapo. Hapo hapo. Musa, umeona hapa kilichotokea? Mimi nilipopiga mpira, Tariq Seif alikuwa wapi?
Alikuwa upande ule kule wa pili.
Rudi kwenye nafasi uliyokuwepo.
Hapo.
Dante ulikuwa wapi?
Alikuwa huko pia.
Rudi kwenye nafasi yako. Wakati mimi nilipopiga mpira, hao wawili walikuwa kwenye nafasi hii hapa. Sasa tukiangalia hapa, hapa hatuhitaji kamera ya offside. Sawa, kusema kwamba nani alikuwa amezidi. Huu mstari mweupe huu ndio mstari wa
18.
penalty box ambao ukiutizama hapa unaona, unamwona nani alipo?
Andrew Vincent.
Andrew Vincent, unaona sehemu alipo? Yupo juu ya mstari. Yupo juu ya mstari hapo. Lakini sio wakati mpira ulipopigwa. Mpira ulipokuwa unapigwa alikuwa nje kidogo tu kama
Ndo aliposimama hapo sasa Charles hapo. Aliposimama Charles.
sawa. Huyu sio Charles, huyu ni Andrew Vincent.
Ndo Andrew Vincent.
Sawa. Ndio nani alipokuwa amesimama. Halafu tuangalie shot nyingine ambayo inamuonyesha mfungaji Tariq Seif sehemu ambayo amesimama. Oh no. Hapa. Sawa. Unaona mstari wa 18 hapa ulipo? Unaona mstari hapa ulipopita? Unamwona Tariq Seif sehemu alipo? Nataka tuhesabu hatua atakazozipiga. Hatua atakazozipiga kuingia ndani ya box. Sawa?
Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3. Kapiga hatua ngapi?
Tatu.
Hatua tatu kapiga kuingia ndani ya box. Wakati Andrew Vincent alipiga hatua ngapi?
Moja.
Alipiga, yani hata hatua moja hakuipiga.
Yaani ile kugeuka tu hiyo.
Au sivyo? Andrew Vincent hakupiga hata hatua moja. Yani ni sawa na alirudi, ni hii moja tu.
Sogea tu kidogo.
Ndio hatua moja hiyo.
Sawa. Sasa hii inathibitisha kwamba wakati mpira ulipopigwa na midfielder wa Biashara, Tariq hakuwa kwenye nafasi ya kuotea. Inathibitika kutokana na picha hii hapa kwamba angalia hatua ambazo Tariq anazipiga. Unaona? Na mind you, unamwona Tariq yupo kwenye motion ya kwenda mbele. Anaenda wapi? Anaenda kwenye lango la Yanga. Kwa hiyo
Kwani hata hapo aliposimama Tariq na huyo beki hapa ni nani huyu? Yonda ni huyu.
huyu namba 5 Yonda, yeah, Yonda.
Ni Yonda. Nani ambaye alikuwa yuko karibu zaidi wakati mpira unatoka kule?
Ngoja tuangalie. Tatizo ni kwamba Yondani badala ya unasikia?
Wakati mpira unapigwa, mimi sitaki wakati ana receive.
Yondani wakati mpira unapopigwa haja hapo ndo mpira unatoka mguuni.
Rudi. Ndo mpira umetoka mguuni.
Sawa eh? Yondani hajatembea kuelekea golini kwake.
Kwenda
Baada ya kugeuka hapa alikuwa hajamuona wa nani?
Tariq.
Tariq. Hajamuona Tariq sehemu alipokuwa amesimama. Au sio? Yeye anatizama mpira unapotoka. Sasa baada ya mpira kutoka, unaona, anageuka ndio anamuona huyu mchezaji. Alijuaje kwamba huyu ameotea wakati huyu Tariq ametoka nje, ameingia ndani ya penalty box.
Ametoka nyuma.
Akatuliza mpira. Sasa Kwa nini nimekuuliza swala la nani la technical bench ya kocha? Technical bench ya Yanga kama ilikuwa upande wa goli la Biashara ni wataona hivyo. Kwa sababu gani? Hawako sambamba na mstari wa 18.
Bwana, asanteni sana Vincent Andrew pamoja na wewe ndo Tarik Seif. Sawa, basi mimi ni Klaus Nkizi Kindoki.
Mwaji wa Yanga
Asante sana Osman Kazi kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa ambao umeutoa hapo, na naona hii touchline hii sijui itakuwa imetusaidia kweli kweli. Basi mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho, hiyo ilikuwa ni demonstration kwenye goli la Biashara, na tupate mapumziko mafupi. Tukirudi ni mechi kubwa ya Azam FC, ile Simba dhidi ya Azam FC. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho na usiondoke. Na turejea tena katika Kipyenga cha Mwisho, mtazamaji wa AzamSports2, na bado upo nami Musa Kawambwa, niko na Osman Kazi. Sheria 17 ndio darasa huru kabisa ambao unalipata ndani ya kingamuzi chako cha Azam TV. Faida mbalimbali unazozipata ni pamoja na kuangalia ligi kuu ya soka Tanzania bara, La Liga Santander, lakini Kipyenga cha Mwisho ukisikia kwengine ujue wamekopi tu, hapa ndo kwenyewe kwenye darasa huru. Na mchezo ambao tunakwenda sasa kutazama ni mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC. Kangwa, Bruce Kangwa Amarus, mimi namuita Marcelo wa Bongo. Ilikuwa ni tukio dhidi ya Emmanuel Arnold Okwi kwenye mchezo ambao ulikuwa unajua tena wanapokutana ni mini Dar es Salaam derby, unakuwa ni mechi ambayo inakuwa ina heka heka kweli. Mchezo wa kwanza Simba alishinda 3-1, lakini huu mchezo wametoka bila bila. Kwa hiyo tension kwanza, unaona hata Azam waliingia kwamba walitaka kuweka heshima, obvious kulikuwa lazima kuwe kuna physical battle.
Oh, of course, yeah. Na inavyofahamika Simba Azam haijawahi kuwa mechi rahisi hata siku moja. Yanga Azam, Yanga Simba, nini, ni mechi ambazo haziwezi kuwa rahisi hata siku moja. Hii tukio Musa, navyokumbuka kuna watu walidai why not offside? Why not penalty? Kwa nini haikuwa penalty? Kwa nini isiwe penalty? Sawa. Umeona? Box kadondoshwa kabisa ndani ya box. Sio?
Faul imeanza kuchezeka wapi?
Umekomaa.
Maana kudondoshwa ndani ya box, faul imeanza kuchezwa wapi?
Ndio hicho mimi nilitaka nini? Yeah. Umekomaa Musa. Kwa hiyo hapa it's simple. Foul ilianza kuchezwa nje ya box.
Nje ya box.
Kwa hiyo tunaadhibu pale kosa lilipoanza kutokea, sio lilipoishia, kwa sababu hapa limeishia. Sawa, lilipoanza kutokea ndio tuna hukumu pale. So ni dhahiri kabisa kwamba hii ilistahili kabisa ku foul, but kuna kitu kimoja hapa Hans Mabena mimi sikumuelewa.
Sawa. Kuwa foul. Kuna
Referee wa mchezo huo alikuwa ni Hans Mabena. Sawa. Musa, this is a deliberate foul, au sivyo? Makusudi. Kamvuta kwa makusudi. Dakika ya ngapi ya mchezo? Dakika ya 79 ya mchezo, au sivyo? Why no card? Kwa nini hakutolewa kadi ya njano? Makusudi, kamvuta makusudi.
Adhabu ilitolewa kwamba ilikuwa ni foul, lakini hakuna kadi ya njano.
Yes, yeah. Yeah. Kwa sababu
Unajua hata kwenye maamuzi Hans kwenye hili tukio alimwangalia
line alinyanyua kibendera na kweli?
line, alinyanyua, alikuwa anamwangalia atakimbia.
Yes.
Unaona line alinyanyua afa akakitikisa akaweka.
Unaona hiyo? Huyo kanyanyua, anamtizama kule. Safi sana.
Kwamba vipi?
Unaona? Sasa hii inaitwa cooperation. Sawa. Lakini Hans hapa alitakiwa kutoa kadi ya njano, na kama angetoa kadi ya njano ina maana ingekuwa ni kadi ya njano ya pili kwa Bruce Kangwa, ingekuwa kadi nyekundu.
Kwa Bruce Kangwa.
Kwa hiyo nadhani aliepuka kuondoa na unajua mechi yenyewe ilikuwa na physical battle ya hali ya juu. Kwa hiyo labda aliona yeah, it's a foul ambayo inastahili kadi, lakini acha Mechi iwe mechi ya kifiziki. Never know. Lakini ilistahili kutolewa kadi ya njano hapa.
Sawa, tuangalie na tukio ambalo limehusisha mshambuliaji wa Azam FC ambaye ni Dani Lianga. Aliingia kipindi cha pili katika mchezo huu na hili ni tukio la offside. Dani Lianga anaingia kuchukua nafasi ya Ramadhani Singano, nakumbuka kwenye mchezo huu.
Moja kati ya mechi ambazo nilifurahi sana kuitizama ilikuwa ni mechi hii hapa. Kwa nini?
Ufundi ama maamuzi ya marefari?
Sio ufundi wa wachezaji, bali maamuzi ya waamuzi. Walinipa wakati mgumu sana kutafuta hayo matukio. Unaona hata matukio tunayozungumzia ni mepesi mepesi fulani hivi. Sio matukio ambayo yalitingisha kama goli la Biashara. Sawa. Look at this. Look how close this offside is. Unaiona? Mwangalie mchezaji wa Simba huyu, nadhani alikuwa Erasto namba 1 na Lianga. Sawa. Angalia distance iliyoko kati ya nyekundu namba 1 na blue namba 1.
Faida inatokana na line 1 kusimama kwenye position.
Position.
Yani alikuwa kwenye line ile ya beki wa mwisho.
Sawa kabisa. Line 1 anaitwa Shafi Mohamed.
Too close, it was too close, yani kujua hapo kama ilikuwa ni offside.
Lakini positioning, perfect positioning ya assistant referee ndio ilimsaidia kuona kwamba hii ilikuwa nani, it was a offside. Umeona hiyo? So siku zote ukiweza kwenda kutembea na mtu wa mwisho hutopata shida hata siku moja kuweza kukamata offside. Yeah.
Sawa, kama alivyosema Kazi, haikuwa na mechi ambayo ilikuwa ni mechi kubwa, lakini matukio hayakuwa yale ya kushtusha sana. Twende kwenye mchezo ambao uliwakutanisha Ruvu Shooting dhidi ya Yanga, na saa nyingine sisi mtu akifanya mambo mazuri hatuna haja ya kumbania, tunasema tu kabisa yes, hii ilikuwa ni safi kabisa. Na tuanze kwa kumsifia Kanyenye Kazi kwenye mchezo huu wa Ruvu Shooting.
Hivi Musa, unajua Kanyenye na mimi tumechezesha pamoja?
Yeah.
Yeah.
Sasa mbona ulistaafu mapema?
Tumechezesha pamoja. Yeye yuko uwanjani, mimi niko studio.
Yeah. Wote mnachambua sheria.
Yeye anasimamia sheria, mimi nachambua sheria. Unaona kitu hapa?
Kuna offside hapo?
Huioni? Huyu hapa.
Ruvu ndo alikuwa anakwenda kushambulia lango la Yanga.
Sawa?
Yeah. Ingawaje Kanyenye tunampa tu credit, ila hakuwa kwenye position ya
Alikuwa amezidi. Yes. Unajua kwa nini? Unajua tatizo la Kanyenye nini?
Ndio.
Ana sprint sana. He's very good in sprinting.
Kama Remi na Bitesha.
Umo. Unaona? Huyu ana sprint sana. Ana sprint sana. Ana speed nzuri ya kusprint.
Basi akistaafu tutampa ile kamera rana ile.
Kwa hiyo alisha Kwa hiyo of course sasa
Lakini amepatia. Yani pamoja na kwamba hakuwa kwenye sehemu, ingawaje kuna disadvantage, kuna siku atakuja kuhukumu mtu ambaye hayuko offside.
ipo kwenye mechi hii.
Yeah.
Angalia sasa hapa. Angalia hapa offside. Hii ni kitu muhimu sana sana sana. Emmanuel Martin, huyu ni Emmanuel Martin aliyekuwa anashambulia. Fulzul alipokuwa anamwekea yeye pasi, Emmanuel Martin alikuwa mbele. Lakini pass alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili.
Karibu na mstari wa goli. Wawili.
Pass Fulzul ameiweka wapi? Tuangalie Fulzul pass kaiweka kwa nyuma. Sasa wakati mpira unamfikia Emmanuel Martin, unaona Yondani mkono umeshanyanyuka kudai offside.
Upo juu.
Kwa hiyo ukimwona Kanyenye naye ameshaanza kushika breki pale.
Anarudi.
Anashika breki kuhukumu hiyo offside kwamba huyu kweli alikuwa ameotea.
Sawa? Hapa. Kwa hapo huwezi kujua kwamba alikuwa ameotea.
Huwezi hapo wako sawa.
Lakini pasi ilipotolewa
Alikuwa ameotea.
alikuwa offside hapo. Sawa.
Good decision. Tuangalie la Haji Mwinyi kazi. Twende hapo kwa haraka haraka.
Kafanya nini bwana Haji Mwinyi?
Tukio la Haji Mwinyi, violent conduct.
Nani? Nani?
Haji Mwinyi Ngwali.
Naomba turudi mechi ya Biashara na Yanga. Comment niliyotoa. Tunaangalia majina. Tunaangalia nini? Majina. What is this?
Mwamuzi ameona? Mbona kama alikuwa anakimbilia goli lini kwa Ruvu Shooting? Lakini mwamuzi msaidizi naye yuko wapi? Kuna saa naona anatoa ushauri.
Hapo mwamuzi anamtazama wapi umeona?
Bado anatazama kwenye eneo la tukio.
Anamtazama assistant, anamtazama.
Anageuka, anageuka.
Ameona hajaona?
Ameliona sababu bado sura yake ilikuwa inaonekana iko upande ule ule.
Halafu nini kitakachofuata? Kwa nini haikutolewa foul na kadi ya njano?
Hii ndo Masau Bwire anasema judo.
Sijui bwana. Sijui. Sijui. Sijui Masabwire.
Haya. Tukio kubwa kabisa ambalo pia lilionekana kwa upande wa Yanga kuelekea kwenye goli la Ruvu Shooting ni kwa Heritier Makambo kudai kwamba alistahili kupata mkwaju wa penalty akiwa anakwenda kushambulia lango hilo. Na kwenda kuliangalia tukio hilo, ni kweli Yanga walistahili kupata mkwaju wa penalty kwenye mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting?
Dakika ya 91 ya mchezo.
Hapo.
Sio kila kudondoka bana penalty bwana. Ukidondoka kidogo tu penalty. Yes, Musa. Sikadondoka mwenyewe. Sikadondoka mwenyewe. Ah, kumbe kategewa.
Haya ndo matukio ambayo yanaweza yakakufanya uonyeshwe na kadi nyekundu kwa sababu hapo ni denying an opponent clear goal scoring opportunity.
Now this, hii hapa, hii somo hii. Hii Musa, hii somo hii. Hii somo. Wanakimbizana na mpira Makambo na, lakini je, defender amemdondosha Makambo kwa kucheza mpira au kwa kumtegea baada ya kukosa mpira?
Baada ya kukosa, kwa sababu ukiangalia mpira ulikuwa mbele sana. Makambo kasha control, anataka kujiset.
Yupo kwenye better position. Yuko kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ule mpira, au sivyo?
Ndio.
Makambo na kufanya vitu vyake. Beki kwa makusudi akamtegea, hakumkwatua, amemtegea, amembana miguu. Kitu ambacho ikamsababisha Makambo kupoteza balance. Sasa hiyo kwa sababu umekusudia, huna uwezo wa kucheza mpira, umeamua kumbana mshambuliaji, hiyo it's a clear goal scoring opportunity. Kwa kisheria wanaita DOGSO. DOGSO, denying an opponent clear goal scoring opportunity. Sawa, DOGSO. Kwa hiyo pale ilitakiwa kuwekwa penalty na kadi nyekundu. Ila sasa kuna kitu kimoja Musa, mimi sasa hivi najaribu kutafakari. Inapotokea tukio kama hili, najaribu na mimi kujiweka uwanjani. Mimi binafsi, sio sheria tu inasema nini, na mimi naingia uwanjani. Ingekuwa mimi kwa hali hii, angalia, unaona position ya mwamuzi? Yuko wapi? Yuko kwenye nusu ya Yanga.
Half ya Yanga.
Sawa. Hii imepigwa counter attack. Imepigwa nini? Counter attack. Angalia wakati mpira unapowafikia Hawa watu wawili, sawa. Angalia position ya mwamuzi alipo. Hapa kuna yadi 5, 10, 15, 20, 25. 25 yards away kutoka kwenye mpira. Sawa. Anakimbizana mpaka hii tukio linatokea. Hapo. Kuna yadi ngapi? 5, 10, 15, 20, 25. Yadi 25 hizo hizo. Kwa hiyo hapa mtu ambaye angeweza kumsaidia mwamuzi, assistant referee,
Ambaye naye aliachwa.
Eh?
Naye aliachwa. Angalia ukirudi nyuma. Rudi nyuma hapa ndo alionekana kwenye kamera vizuri. Wakati
Hatakiwi kuachwa kwa sababu yeye anatakiwa akae na mpinzani wa mwisho.
Sawa, umemwona hapo, stop up. Ameachwa yadi nyingi sana. Umemwona alipo? Hebu tuonyeshe hapo kazi.
Yes.
Alipo mwamuzi msaidizi. Kwa hiyo asingeweza hata kuamua kwamba
No, kwa engo yake Musa, believe me, kwa engo yake huyu hapo Agnes Pantaleo huyu kutoka Arusha.
anaona Kaachwa yadi ngapi? 5, 10. Si ndio? Umesema ni yadi 5 5 hizo.
Tuseme yadi 7.5.
7.5.
Katikati ya. Ya yuko katikati ya eneo hii hapa. Yupo katikati ya eneo hiyo. Kwa hiyo ni kama yadi 7.5 ambayo it's understood. Tunapozungumzia
Yeah, kwa sababu ilikuwa ni kasi sana mpira ulipigwa.
Unaona, alafu
sababu beki wenyewe Ruvu Shooting ameukosa baada ya kuacha udunde.
Kwa hiyo unaona hapa, yani hapa alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kumwambia mwamuzi, bwana huyu alibanwa mguu. Sasa kinachotokea, je, walikubaliana kwenye prep talk kabla ya mechi kwamba bana, ikitokea tukio ndani ya penalty box mimi sijaona unisaidie, kwa sababu penalty box asilimia kubwa ni eneo la referee. Wakati mimi nachezesha, mimi nilikuwa nawapa uhuru nani wasaidizi wangu, nawaambia guys, kwa incident kama hii sina engine mimi ya kusema kwamba kila mpira utakapokuwa mimi nitakuwa yadi 10 kutoka kwenye mpira. Au sio? Lazima tukubaliane na hiyo kitu. Mchezaji akishaupiga mpira anabaki kwenye position yake. Mimi natakiwa kuondoka kwenye ile position kwenda sehemu mpira unapoenda. Ni ngumu mimi kufika pale. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikanitoka. Mfano mzuri, Jemedari Saidi wakati akichezea timu ya Cardiff ya Mtwara, ligi daraja la pili wakati huo, kuna siku alitanguliza mpira kwa mkono pap, makusudi, walikuwa wanacheza na Transcamp, kautanguliza mpira kwa mkono. Mimi nilikuwa nyuma yake nakuja na kipia. Sasa nikajiongeza kwa huu mpira mbona haujatua alafu umeenda juu tena? Haujamgonga mgongoni, haujamgonga kichwani. Kama umegonga kifuani ungeshuka chini. Huu mbona umeenda juu? Nikasema huyu kaucheza kwa mkono. Kweli nikaenda nikamwonyesha kadi ya njano. Kwa hiyo kuna vitu unahukumu, sio lazima uone, unajiongeza kwamba
haiwezekani.
No. Sawa Sheikh.
Sawa, nikushukuru sana Osman Kazi na Tumemaliza.
tumemaliza?
Au unataka tuendelee? Muda baba.
Futari ya leo. By the way,
Daku, muda wa daku.
Mechi ya Simba na Mtibwa. Leo hatuna hapa. Tutakuja nayo wiki ijayo inshallah.
Inshallah.
Sasa mechi imeisha jioni tu hapa.
Sawa. Haya, nikushukuru sana Osman Kazi, lakini washukuru pia wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki. Mimi naitwa Musa Kawambo, tukutane tena wakati mwingine kwenye Kipyenga cha Mwisho. Endelea kuburudika na vipindi bora kabisa vya Azam Sports 2. Usisahau Jumamosi ni fainali ya the Emirates FA Cup, Manchester City dhidi ya Watford. Lipia kingamuzi chako mapema usipitwe na uhondo huo.